Huku uchaguzi wa chama cha UDA ukifanyika hii leo katika kaunti ya Isiolo, idadi ya chini imeshuhudiwa katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Katika baadhi ya vituo ambavyo tumetembelea, kituo cha Stadium hakuna mtu aliyekuwa amepiga kura kufikia saa 7, Isiolo Boys ikiwa ni watu 7 pekee, Wabera watu 7, Waso ikiwa na watu 64 pekee. Baadhi ya wagombea tuliozungumza nao wakisema kuwa shida kuu ilikuwa ni ukosefu wa habari, kwani hata baadhi yao hawakuwa na habari kuwa kuna uchaguzi hii leo.
Kwa majina naitwa Yusuf Gitonga, mkaaji wa hapa Isiolo County, hii ward ya Bulapesa, na leo ilikuwa siku ya grassroots election ya UDA hapa Isiolo County, na sasa hivi vile tunaongea tuko hapa kituo ambacho kinaitwa Waso Primary School ambapo kunafanyika hiyo election ya UDA na wapiga kura ni kama hawajafika vile tulitarajia, namba iko chini. Kulingana na mimi naona kama ujumbe haukufika vile ambapo tulitarajia, kwa sababu turnout iko chini. Kama saizi wale wamepiga kura so far ni watu kama 64 na the registered voters hapa ni kama 4850. So ukiangalia hiyo namba ni kama 0 point something ambaye ni kiwango ya chini kabisa. So sijui kama kutakuwa na marudio ama itaenda vile tumepiga kura, lakini wale wamefika tumewakilisha, tumepiga kura vile inastahili, na kama mimi ni mmoja ambaye anawania kiti ya mwakilishi wa vijana, youth representative, na tumepiga kura na tuna matumaini nitakuwa mshindi. Yes. I think challenge pale imeingia ni kwamba wakati information, unajua kama watu wangejulishwa leo ndio siku ya kufanya uchaguzi wa grassroots ya UDA, watu wangejulisha wale wengine na kungekuwa na turnout ambayo maybe iko juu. Wengine hapa naona ni candidate, they are not aware ambapo kuna kinyang'anyiro kinaendelea na wao ni candidate, wanatakana wajulishwe ili waje hapo wajipigie kura. Wengine tulipata ujumbe usiku ya kwamba kuna uchaguzi leo, tufike tujichague na tuchague wenzetu. So nafikiri kama kungekuwa na mawasiliano vizuri na kwa muda ambao ungewapa watu nafasi nzuri ya kueleza wale wengine ili waje wafanye, unajua hii this is a democratic right, waje wafanye maamuzi yao, ingekuwa busara zaidi. So.
Majina naitwa Frida Kaste, mkaaji wa Isiolo na mpiga kura polling station ya Waso. Turnout yetu ya hapa polling station ya Waso iko very poor. First and foremost ni kwa tunaweza tukasema ni kwa sababu kitu ya kwanza hatukufanya mobilization hene, kwa sababu unaenda unajaribu kumobilize watu wanakuambia na nini, tutaacha kazi yetu tukupigie tupate nini? Unaona hawataki kwa sababu kila mtu ako shughuli za hapa na pale kwa sababu ya ile shinda tuko naye. So the turnout is very poor hapa kituo chetu. Mimi ni aspirant, nilikuwa nagombea kiti cha youth leader, na turnout iko very low.
Kwa majina naitwa Lilian Karambu, Isiolo, Bulapesa Ward, na niko hapa Waso Primary School. Mimi ni aspirant wa pande ya biashara, nachaguliwa kwa siku ya leo, lakini swali ni sisi aspirant wenyewe hata maji tumekaukia hapa, tumechoka kutoka asubuhi, tumeingia hapa mapema sana na nasikia itaisha mpaka saa 11. Hata maji tunauliza UDA. UDA ni chama kubwa sana na tunaipenda, lakini sasa hii ni kutuangusha mapema sana. At least hata maji tukikosa lingine maji. Mi tu hiyo ndio ningesema, kozi chama ni kubwa. Tuko hapa tumesinzia tu. Mimi sasa nilitoka hata asubuhi sana bila hata kiamsha kinywa. Sasa nikabigiji nimepata hapa ndani ndio nafanya kutafuna, na bado sisi ni aspirant wa UDA. Sasa tunashangaa UDA kweli. Ai, rais angalii maneno. Chama ni kubwa sana, inafaa kuwa ni chama bora, chama mzuri.
Hatufai kuwa tunalalamika, tunafaa kuwa tunasema kweli tuko ndani ya serikali, sisi hatuna njaa kwa siku ya leo. Sasa hapa tuko na shida kabisa, ni njaa, njaa, kiu, na tulirauka asubuhi. Okay, na tana pia watu imekuwa kidogo chini. I think wale wamevote ni kitu kama 64, but venye ningesema communication haikuwa sawa. Watu wengi sana hata tunawapigia simu wanashangaa, wanauliza ni nini inaendelea. Wengine wako makazini wako na wanataka kuja kupiga kura but hawajabeba ID. So sana sana hii mambo haikuwa imetangazwa vizuri, watu hawakuwa wanajua.